Kwa ajili ya mema mengi aliyotutendea kama kanisa la mahali pamoja. Tunashukuru wewe kwa utayari wako wa kuja kujumuika nasi katika sherehe hii ya kihistoria ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG. Karibu sana hapa nyumbani Rehoboth Christian Center. TAG Rehoboth maana yake ni kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Tunajisikia kupata upendeleo na nafasi ya kipekee kuwa na wewe katika uzinduzi huu. Historia ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, yaani TAG. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililosajiliwa tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 1981 chini ya sheria ya Societies Ordinance ya mwaka 1954 na kupewa namba ya usajili ambayo ni SO/6246. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania Assemblies of God ni kanisa lililotokana na uamsho mkubwa ulioanza huko mtaa wa Azusa, California, Marekani, mwanzoni mwa karne iliyopita ya 20. Mwanzilishi wa kanisa hili nchini Tanzania ni missionary ndugu Paul D mwaka 1939, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Hapo ndipo hesabu ya umri wa kanisa letu hapa nchini zinapoanzia, hivyo kutupa uhalali wa kusherehekea miaka 85 ya uhai wa Tanzania Assemblies of God mwaka huu wa 2024. Ndugu mgeni rasmi, historia inatuonyesha kuwa katika miaka ya mwanzo kanisa lilisimamiwa na wamishonari wa Kimarekani, wachungaji wa Kiafrika wakati huo, Yohana Mpayo ambaye ni marehemu kwa sasa na Petros, walikuwa maaskofu chini ya Assemblies of God Mission. Kanisa liliendelea kuongozwa katika mfumo huo wa kuongozwa na wamishonari hadi mwaka 1967, na mwaka huo wa 1967 uongozi wa Assemblies of God Mission uliamua kulikabidhi kanisa kwa uongozi wa wenyeji, na mchungaji Emmanuel Lazaro alichaguliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza Mtanzania wa kuongoza Tanzania Assemblies of God. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili kitaifa tuna jumla ya makanisa 15,904 ambayo yana jumla ya washirika 1,903,741 na wachungaji 15,890, wasimikwa 5,879, wahubiri 1,748 na watendakazi 8,263. Ndugu mgeni rasmi, lengo kuu la kuanzishwa kwa kanisa hili ni kuwafikia watu wote kwa injili iliyo hai iletayo wokovu na kuleta uamsho mkubwa wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa hapa mkoani Shinyanga liliingia mwaka wa 1968 na hadi mwaka huu kanisa lina miaka 56 mkoani hapa. Ndugu mgeni rasmi, historia ya kanisa la TAG Rehoboth Christian Center tunaweza kuitazama katika vipindi vitatu vya uongozi, yaani kipindi cha kuanzishwa kwa kanisa hili chini ya mchungaji William Magilali mwaka 1968, kipindi cha kukua na kuendelea kwa kanisa chini ya mchungaji Josephat Masaga mwaka 1978, na kipindi cha uamsho tulichonacho hivi sasa chini ya mchungaji Christian Martin Kubena chenye kauli mbiu ya miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Ndugu mgeni rasmi, kanisa hili la TAG Rehoboth Christian Center lilianzishwa rasmi mwaka 1968 ambapo washirika au waumini wa kwanza kabisa walifanyia ibada katika madarasa ya shule ya msingi Uhuru ambayo kwa sasa ni shule ya sekondari Uhuru. Mchungaji mwanzilishi wa wakati huo alikuwa mchungaji William Magilali. Kipindi hiki kanisa lilianza na washirika 8 tu. Baada ya miaka 10, mchungaji mwanzilishi wa kanisa la TAG Rehoboth Christian Center alirudi Mwanza na kulikabidhi kanisa hili kwa mchungaji Josephat Masaga mwaka 1978 aliyetokea Mwanza. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 1986 kanisa la TAG Rehoboth Christian Center liliweza kupata kiwanja na kuhamishia ibada zake kutoka Uhuru shule ya msingi na kuja hapa tulipo sasa, baada ya serikali kukubali kutoa eneo hili kwa ajili ya kujenga kanisa. Kanisa hili tangia Ambaye chini yake kuna baraza la wazee, chini ya baraza la wazee kuna halmashauri ya kanisa, lakini chini ya halmashauri ya kanisa kuna idara mbalimbali ambapo kuna idara ya watoto, idara ya wanawake, idara ya wanaume, idara ya vijana, idara ya muziki na uimbaji, idara ya maombi na idara ya uinjilisti. Katika idara hizo kuna viongozi wanaoongoza idara hizo, lakini na mwisho kuna washirika wote. Malengo ya kanisa la Rehoboth Christian Center. Lengo la kwanza ni kuwafikia wengine. Ndugu mgeni rasmi, kama kanisa lengo letu ni kulitimiza kusudi lililokuwepo ndani ya Kristo la kuwafikia wengine. Na ili kulitimiza ili lengo tumeweza kulifikia kwa njia mbalimbali ikiwemo makongamano, mikutano ya Injili, semina, ushuhudiaji wa mtu mmoja mmoja na wa nyumba kwa nyumba na kwa njia ya sinema. Lengo la pili ni huduma za kijamii. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa Mungu ametuweka hapa kama kanisa ili kuleta mabadiliko chanya kiroho, kiakili na kimwili kwa jamii inayotuzunguka. Kanisa kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali Compassion International tunawahudumia watoto walio katika mazingira magumu katika nyanja ya kiroho, ya kimwili, ya kijamii na kiakili. Hadi mwaka huu wa 2024 kituo kimeshahudumia jumla ya watoto 250. Ndugu mgeni rasmi, mbali na kituo hiki, kanisa tumeendelea kuifikia jamii inayotuzunguka kwa ajili ya kukutana na mahitaji yao ya kimwili na kiroho pia. Kwa kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, tumefanikiwa kutembelea magereza, hospitali pamoja na kuchangia damu salama katika hospitali yetu ya manispaa. Uboreshaji wa vyombo vya muziki na tehama, yaani multimedia kwa ajili ya Injili. Ndugu mgeni rasmi, katika uboreshaji wa vyombo vya muziki kwa ajili ya Injili tumepanga kuwa na vyombo vya kisasa. Hadi sasa tumefanikiwa kununua vyombo vyenye thamani ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya Injili. Vyombo hivyo ndivyo vinavyotumika kuendesha na mikutano ya nje. Huduma ya Injili mtandaoni. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu linawafikia wengine kwa njia ya mtandao ambapo tunarusha ibada zetu na huduma zetu mbalimbali kwenye mtandao wa Facebook na YouTube, ikiwa ni pamoja na ibada mubashara. Lengo likiwa ni kuwafikia watu wengi na hasa watumiaji wa mitandao hiyo ndani na nje ya Tanzania. Uamsho ndani ya kanisa. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha mpango mkakati wa moto wa uamsho na madhihirisho ya nguvu za Mungu, tumekuwa na utaratibu wa ibada ya maombi ya kila siku saa 12 hadi saa 1 asubuhi, yani morning glory. Aidha, tumekuwa na mikesha ya kila siku ya Ijumaa maombi, na mikesha hiyo imeleta mabadiliko makubwa kiroho ndani ya mshirika mmoja mmoja na kanisa kwa ujumla. Tumekuwa na semina mbalimbali za ndani zenye lengo la kuwawezesha washirika kumjua Mungu kwa kina na hivyo kushiriki kikamilifu katika kufanikisha mpango mkakati wa kanisa. Ujenzi wa makanisa matatu. Ndugu mgeni rasmi, kanisa letu la Rehoboth Christian Center lina mkakati wa kufanya ujenzi wa makanisa mapya matatu. Katika mpango huo tayari tumeanza ujenzi katika kanisa letu lililopo Mwawaza pamoja na ununuzi wa kiwanja cha kanisa la Maganzo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata kwa msaada wa Bwana, changamoto zifuatazo bado zinatukabili. Ukosefu wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kupeleka Injili, yaani gari la kubebea vyombo vya muziki, majukwaa.
Tuanze